Game ya derby ya Kariakoo kati ya Simba Sports Club na Young African ambayo inatarajiwa kuchezwa weekend hii, Haji Sunday Manara ameibua mapya, na katika haya mimi naomba nisiyazungumze sana, tutakuja kuzungumza baadaye na kila alichokiandika, lakini awali ya yote ameomba msaada mkubwa kabisa ambao kama vyombo vya habari tunashiriki kwa kila alichotuagiza, kwa kila alichotuomba. Nadhani kabla tujaenda in details kwa nini ameamua kufanya hayo yote, caption aliyoambatanisha nayo, naomba nikuunganishe na Haji Manara mwenyewe umsikie kwa kinywa chake, then nitarejea hapa. Maoni yako ni muhimu zaidi, usisahau kuacha comment yako hapo chini, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Instagram ni Hatua TV, jina hilo hilo. So huyu hapa Haji Sunday Manara, then nitarejea.
Assalamu alaikum. Ndugu zangu, nataka niwaambie ukweli na nisaidie kusambaza hichi ninachotaka kusema. Hakuna klabu ya mpira ambayo haitaki kushinda mechi yake ya ushindani, mechi ya upinzani, kwa maana ya derby game, haipo. Na ukiona klabu ya mpira inatumia baadhi ya waandishi na wachambuzi kwamba eti Young Africans wanapania mechi moja tu, waulizeni Yanga hii ingewezaje kuwa bingwa mara 28 kama wanapania mechi moja? Kwa sababu mechi moja peke yake ushindi ubingwa wa ligi kuu. Hawa wanataka kutumia hii wakijua hawana capacity ya kutufunga, wakijua quality ya wachezaji wetu, hata tucheze mechi 100 wakipata draw watapata mechi 2 3, nyingine zote tunawapasua. Kwa hiyo wanatumia hii kujikinga, hawana namna. Kila mbinu waliotumia haitoshi kutufunga, haiwafanyi wapate matokeo. Washatumia kila aina ya mbinu chafu na safi, lakini wakiingia tunapasua, na ndio tutakachotokea Jumamosi. Kwa hiyo wametafuta utetezi wa kishamba wa kusema eti wao hawapanii mechi moja. Okay, wao wanapania nini? Mechi za kimataifa wana kikombe gani kwenye hicho mechi za kimataifa? Maana yake kikombe ndio hoja ya msingi. Wanacho kikombe hata kimoja? Hizo mechi za kimataifa wanazosema wao ndio mabingwa wa mechi za kimataifa, washawahi kushinda hata kikombe? Unasemaje wewe bingwa wa mechi za kimataifa wakati hujawahi kuleta kikombe? Twende kwenye ligi ya nyumbani, tunawapasua. Sisi ndio wenye makombe mengi zaidi, iwe ya ligi kuu, iwe yani kila kombe nchi, sisi ndio machampion. Ukija kwenye dabi tumewafunga mara nyingi zaidi, na wanajua tunawafunga tena. Kwa hiyo wanatafuta visababu sababu tu, achaneni na wapuuzi hao. Wanatumia kundi kubwa la baadhi ya waandishi na wachambuzi kutaka kujihami na matokeo ya Jumamosi. Tutawapasua, wakae kimya, tutawafunga, waseme tutawafunga, hakuna mjadala. Swala dabi, mshabiki wa mpira shekhe, raha yake ni kumfunga mpinzani wake. Ukiona mshabiki wa mpira na kwamba mechi hiyo haina umuhimu, huyo sio mshabiki wa hiyo timu. Raha ya fan wa Simba au wa Yanga ni kumfunga mtani wake na mpinzani wake. We zunguka, shinda kila kitu, lakini kama umfungi mpinzani wako huna raha, kwa sababu unakosa amani. Kila mechi ukiingia unapasuliwa, unapakuliwa, unapasuliwa, unapakuliwa, afu unasema maneno maneno ya nini? Kudadeki. Waje Jumapili tuwapasue, wakaendelee kusema ya vyako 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 vyako. Sisi hatujali maneno ya wachambuzi. Yanga hii haipo kuwafurahisha wachambuzi wala mwandishi yoyote. Yanga ipo kwa ajili ya kulinda maslahi ya Yanga, sio kumwangalia mchambuzi anasema nini. Yanga iangalie wachambuzi, Yanga inaangalia washabiki wake, what they want.
Ni Haji Sunday Manara hapo kama ulivyomsikiliza. Ameanza kwa upole lakini mwishoni akafoka kabisa na akawa ameisindikiza hiyo video yake na caption inayosomeka hivi: Yanga hii haipangiwi na mchambuzi yeyote kuhusu vipaumbele vya umuhimu wa mechi. Yanga ipo kwa ajili ya maslahi yake na ya mashabiki wake. Hayupo mwenye haki ya kutuchagulia lolote. Wao wenyewe wanashindwa kupanga mipango yao, halafu watupangie sisi. Kwetu kila game ina umuhimu wake, na derby hii kwetu ni zaidi ya umuhimu. Na anaendelea anasema, tusipangiwe na bata yeyote yule.
Mnafanya kusudi ili wachezaji wetu waone kumbe hii mechi sio muhimu, ili timu lenu la manyonyo lishinde. Imekula kwenu. Tunaingia full mass nondo. Habari za eti Migenda Heka haioni umuhimu wa mechi hii, hizo sio shida zetu, hazitusumbui. Akaandika hivyo, na ni ujumbe ambao ameuandika kwa ukali kabisa Haji Sunday Manara. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram leo tena alikuwa ameweka picha ambayo ameshare kumbukumbu zake za nyuma na Shafii Dauda, mchambuzi wa michezo huyu, ambaye amesema hahitaji mchambuzi yeyote kuwa naye karibu ama wala hasikilizi maneno ya wachambuzi ama wataalamu wa soka wowote isipokuwa ni kwenda kuwafunga Simba Sports Club. Ameandika kwamba nadhani ilikuwa mwaka 2003 nilimfahamu mtu huyu ambaye alikuwa na passion sana na football na kuniuliza namna atakavyoweza kuwasiliana na baba zangu. Alikuwa na kiu ya kujua mengi kuhusu Kitwana, Sunday na Kasim Manara. Ujio wake kwangu siku hiyo ulikuwa pale idara ya habari na maelezo, ambapo waandishi wa habari wa zamani wa zama zetu palikuwa ndiyo starting point ya kusaka taarifa mbalimbali ambazo tulitumwa na waajiri wetu miaka ile. Akiwa ndiyo kwanza anaanza kazi Clouds, na mimi nilikuwa tayari nipo Uhuru FM, tukaanza kutengeneza ushikaji wa kikazi. Uswahiba wetu ukawa haukuwahi kutuzuia kupingana au kutofautiana katika hoja mbalimbali. Tunaweza kuonana mitandaoni, lakini hatujawahi kuwa na uadui. Hata tunaweza tukanoana, kwa mradhi, kunoana mitandaoni, lakini hatujawahi kuwa na uadui hata tone. Mara nyingi weekend tulikuwa tunapata soft drinks pamoja. Ni mjivuni lakini mwerevu, ni mtata lakini msikivu, ni kolo lakini mwenye msimamo. He is my friend. Akamtag Shafii Dauda. Amesema tumefungiwa wote, mimi na yeye, ila mwenzangu hadi kusafiri na kwenda viwanjani au kuandaa mashindano ni ruksa. Happy birthday ya kwa kuchelewa mwamba. Huyo ni Haji Sunday Manara ambaye ameweka wazi kwamba katika debi ijayo hakuna yeyote mwenye uwezo wa kuwafunga, wao watawafunga Simba kwa namna yoyote ile. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Unaweza kaacha comment yako hapo chini nami nitajibu moja kwa moja. Hii ni Hatua TV, usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV tuko nawe sambamba katika kila hatua unayoiendea. Kubwa zaidi, wengi wanachokizungumza ni kwamba Manara wameshamzoea, amekuwa ni mtu wa maneno mengi, amekuwa ni mtu wa kuzungumza, huku wengine wakisema wanamjua si Yanga, yeye ni Simba damu, ila anajitahidi kufanya namna ya kujisafisha ili wanayanga wajue ni mwenzao. Mimi sina neno juu ya hilo na wala siamini katika hicho kinachosemwa, lakini kama ni kweli basi itajulikana. Nini maoni yako pia ni muhimu zaidi, unaweza kaacha comment yako hapo chini nami nitapita nayo moja kwa moja, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Chao.